Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa baada ya IRENE UWOYA bwana kuwa ameingilia kati swala ambalo sasa hivi bwana limeshika hata kwenye mitandao ya kijamii kwamba Wema Sepetu bwana anaonekana kukasirishwa sana na maneno ya Aristote, na watu wakasema kwamba Aristote bwana maneno hayo inaonekana anatumwa na IRENE UWOYA kwa sababu anasema yeye bosi wake ndo bosi wake tu, bosi wake ndo kila kitu, maisha mazuri, Range anaendesha, mara hajawahi kuja upgrade, mara kama wakina Hamisa Mobetto hajawahi kwenda kutengeneza shape, hajawahi kufanya nini.
Yep. Mm.
IRENE UWOYA bwana maisha yake yako safi, akina Wema Sepetu benki hamna kitu, najua zile benki hazisomi account, tumesha kuletea vitu vingi.
Mm. Hazisomi account. Sawa. Mm.
Sasa hivi tuende tu kwenye maoni ya watu, wamesema nini baada ya IRENE UWOYA bwana kuwa amekuja na kusema kwamba nimeona niongee, nataka niweke hili wazi na kila mtu aelewe, since anajikuta nahusishwa kutokana na ukaribu wangu na Aristote. Binafsi nimesikitishwa sana na maneno yasiyokuwa ya kibinadamu yaliyotolewa na Aristote dhidi ya Wema Sepetu. Watu waelewe kitu kimoja tu, sijawahi kumtuma Aristote amtukane Wema Sepetu na wala mtu yoyote yule. Sina ugomvi na Wema na sina sababu ya kufanya upuuzi wa namna hiyo. Nimempigia pia Aristote simu kuoneshwa jinsi gani nimekasirishwa, na niseme tu hiyo ni miemko yake yeye mwenyewe, sihusiki na lolote juu ya hayo aliyoropoka, ambayo yameleta hata uchonganishi baina yetu, kitu ambacho sikufurahia nacho kabisa kwa kweli. Kingine, nichukue nafasi hii kumpa pole Wema Sepetu kwa hayo aliyomtokea. Hata ningekuwa ni mimi ningejisikia kama alivyojisikia. Pole sana Wema Sepetu. Na zaidi Aristote, nathamini upendo wako kwangu, nathamini upendo wako, maanake hili ni onyo. Nathamini upendo wako kwangu, lakini ningeheshimu sana kama itabaki sisi na maisha yetu bila kulinganisha wala kunilinganisha na yeyote yule, sababu mimi naishi maisha yangu, sio kwenye mashindano na mtu. Asanteni sana, one love.
Okay.
Baada ya kusema hivyo, hapa akaja akasema unamtuma alafu unamkataa. Ya mwingine anasema kwamba I love you IRENE UWOYA, kwa sababu kwamba uongo mtupu unaandika huku unamzomea moyoni, kuishi maisha yako kutwa kujionesha mtandaoni, na ulishasema mambo ya shofu huyawezi, lakini kutwa kuwakalia vikao wengine, muone macho yako, utasema umebanwa na mlango.
Mm. Watu bado wana makasiriko, lakini kaandika akamaliza.
Acha.
Hana bifu na mtu, anaishi maisha yake, na Aristote anamwambia kwamba tunapokuwa sisi, mimi sifanyi competition na mtu yeyote, sishindani na mtu yeyote. Kwa hiyo tuache tuishi maisha yetu, na usitaki kunilinganisha na mtu yeyote, kwamba fulani na fulani vipi maisha yanaendaje, fulani na fulani imekaaje. Kwa hiyo mambo kama hayo inakuwa sio shikaji, mambo hayako poa.
Yaongea sasa kwamba mimi nilitegemea useme kitu cha kumshtua Aristote kwamba kuanzia leo kwa bata zako, kwenye bata zako asitokee. Kumbe bosi hajakasirika. Kumbe bosi
Bosi hao ndo watu wa kampani yake. Yaani bora wakosekane watu wengine wote, lakini Aristote
hata mimi nilitarajia kwamba aseme kuanzia leo.
bora tusitishe. Bora tusitishe ile muwe na njaa.
Lakini kumbe Uwoya ni bora akose watu wote ila Aristote awepo, mzee wa vikao.
Lakini Aristote awepo. Mzee wa vikao, mzee wa kusifia.
Lakini pia inategemea na kwamba unaweza ukamwona Aristote kazi yake ni kusema Aristote, kumbe akizima kamera anamwambia boss, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki.
Kuna vitu vingine. Ni mshauri wake mkubwa, labda hata mshauri wake mkubwa ya. Umekuwa ni mshauri wake pia sana. Ndio anamng'ang'ania, alafu mtu kama una fedha yote ni chawa tu ambaye unatoa pesa, unampa pesa, alafu mwisho wa siku tena anaanza kugombanisha na watu.
Ni kwa nini anamng'ang'ania?
Inakuwa kuna kitu kweli ambacho ana benefit, anafaidika zaidi kutoka Aristote, zaidi ya hicho ambacho tunakijua sisi. Ni cha uchawa tu hivyo, kumsifia sifia, si ni tajiri kama tajiri. Kuna vitu vingine zaidi ya hiko.
Kwa sababu kwamba basi mnunulie Wema gari. Alivyoandika kwa makini hapa kwa emoji za kulia.
Basi kama umemsamehe, kama haujamtuma, mnunulie gari Wema Sepetu nawe kama nyie, maana miaka miwili inaonekana hana gari.
Huyu hapa anajiita Panya Magawa anasema hivi ni kwa nini mtu akiwa anaoga lazima mkojo umbane?
Sio wote lakini kwenye magao.
Panya Magawa huyu hapa kaza he, umefufuka.
Sasa kwamba tena katika swimming pool, katika swimming pool na sio bafuni. Mnasema watu wanakojolea sana.
Watu wengi sana, wengi kwenye maji, kwenye maswimming yale. Ah, sana.
Huyu anasema kwamba anasoma comment jamani. Kwa sababu kwamba chawa wako akili hana ndo ujue sasa. Sasa kwamba anasemaje, Mungu akubariki sana. Kwa sababu kwamba uko serious sana. Unakuwaje na urafiki na Aristote jamani, mtu kama wewe?
Wana mchongo zao ambao wanapiga wanajenga nini, mambo yanakuwa ni burudani zaidi. Ndio maana anakuwa naye kila sehemu, kila kona, wapi atakuwa naye, wapi atakuwa. Labda tu Aristote tokee ana dharura na yeye, ndio hataonekana Aristote, lakini hataonekana ni wala, lakini kama yuko free anatembea.
Sasa kwamba kama uko serious inakuwaje unakuwa na urafiki? Huyu hapa sasa kwamba very good question. Kwa sababu kwamba kuna vitu vinashangaza. Sasa kwamba mbaya zaidi ni mume wa mtu ndo anakula naye bata. Kwa sababu kwamba against what risk? Hivi mtu unakuwa cruise na watu kama hawa kweli? Kwa sababu kwamba kama unajitambua huwezi hata kusikia habari zao. Sasa kwamba wanapenda kiki, vile anavyomsifia yeye ndo anaona raha, na lazima kuna maneno wanaongea bwana. Anapata wapi ujasiri wa kunyanyasa mtu hivi?
Ya, lazima kwenye kamera msemo wako unasema kuna vitu vingi naongea tunavijenga hela sasa hivi. Hivi hapa tukichukulia star gani ambayo sasa anaweza kufikia kwa pesa? Aina Kwa hapa
Yeye unakuwa amenyamaza. Alafu wale sasa wapambe ndio wanaanza kujiuliza kati yao. Hivi mwanangu
Irene nani namuona Hamisa anakula. Ah, wewe acha kuzinganisha na bosi. Hamisa mlinganisha na bosi.
Alafu bosi yeye yupo amekaa tu.
Tulia tu anakula zake nyama.
Yeye anakula zake nyama.
Kula kambale.
Asibia huyo ndo mtu wa kwanza.
Tuchukue nani? Yule fulani, nani? Jack Mengi.
Unakuta hata wale jamaa wengine hawawezi wakawa comfortable kama Aristote hayupo.
Yule sasa hivi zile
Ndio maana hata aliniwaza, nimeondoa Aristote kwenye kwa sababu hata wale wanamtegemea huyu mwamba.
Itakuwaje? Bata langu Aristote kuongea na kubishana sana. Aristote mlinganishe Jack Mengi, wewe yule pesa zimeshang'ang'aniwa na sina semekana watoto wana je, Jack Cliff aliyekuwa gerezani, yule ilikuwa ni zamani. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, namsifia bosi, bosi yuko vizuri, wana enjoy maisha ndo hayo hayo. Sisi hatuna maneno mengi sana kwa sababu naona wote wahusika wameshaongea. Hamisa kaongea kwa jazba, Aristote kaomba msamaha, mke wa Aristote kaomba, nani wewe Masibeto kashaongea kwake, Irene kaongea kwake, na wadau tofauti tofauti wameongea kwao. Mambo ni mengi sana ise. Wanaumiza, inaumiza sana, inakera sana, sio poa. Usiombe kutu na bwana Pepsi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.